Dula, nahisi kuchanganyikiwa. Yaani sielewi kuhusu mimi, kuhusu jana ilivyokuwa. Yaani sielewi yani.
Wewe ulilewa.
Dula, sijalewa mimi.
Wewe ulilewa Nanga. Ndio maana ukumbuke chochote kilichotokea. Ila jana ulipita hapa na mkeo, mkasema mnaenda kuenjoy. Alafu mbona hadi WhatsApp status umeposti pombe zenu mlizokula jana?
Mimi.
Hebu ngoja bwana. Ja nikuonyeshe. Wewe umeposti status hii. Pombe pombe kibao. Tafutia. Unaona?
Hiyo ndio nimeposti mimi.
Wewe sasa nani? Ulilewa bwana.
Habari.
Nzuri, karibu.
Nanga yupo?
Msubiri atakuja.
Dula. Hivi wewe una mganga mzuri unayemfahamu?
Mganga? Wa nini tena?
Nahisi nachezewa. Yaani kuna mambo yanaendelea hayaeleweki na hakuna hata mmoja ananiamini katika hili.
Sasa unahisi huyo mganga ndo atakuamini wewe? Au unataka tu kwenda kuchezea pesa zako bure bure? Acha hayo mambo bwana Nanga wewe.
Dula, nakuja. Fikiria vizuri. Mganga mzuri. Namaanisha mzuri kaka. Oh, vipi dogo?
Poa blaza.
Mbona hapa saizi vipi?
Blaza akanituma mzigo wake.
Mzigo gani? Mimi naye hatujaonana na inafika wiki sasa. Mzigo upi?
Ah, kaka. Jana umekuja na shemeji pabu pale na ukasema iandikwe bili baadaye utailipa. Ndio nimekuja.
Mimi.
Nini?
Hivi umemsikia Brown?
Amefanya nini?
Amemtuma yule dogo anasema anatudai sisi.
Ndiyo.
Anatudai?
Wanatudai 70,000. Jana ulisema umesahau pesa nyumbani, hivyo ukaamuru bili iandikwe, waje asubuhi utalipa. Na Brown naye aliruhusu hilo.
Siku nyingine nikija kukopa thibitisha ni mimi kweli? Kumbe unaweza ukajua mimi, kumbe sio mimi. Oh.
Hivi hiki ni nini kinachonitokea? Na nani ataniamini kwa haya ninayopitia? Alafu sijaingia kazini siku ya pili leo, na hakuna simu yoyote iliyopigwa kutoka kazini kuhusu kutokufika kwangu, na sio kawaida. Ina maana kuna mtu mbadala wangu au niko kwenye ndoto? Na kama niko kwenye ndoto, mbona siamki? Hapa inabidi ni force, iwe isiwe, niamke kwenye hii ndoto, la sivyo nitaamka nijikute nimejinyea au
Mpenzi, mume wangu, kipenzi,
Mke wangu.
chai tayari, karibu.
Oh, asante. Tangulia, nakuja.
Mpenzi, siku zote tunakunywaga chai pamoja, leo imekuwaje?
Sawa, twende tukanywe.
Sawa, twende.
Twende.
Nyanyuka,
Ah, si unyanyuke.
nyanyuka bwana.
Ona hapa naweza nikawa nakula magodoro. Mungu wangu, naomba niamshe kwenye hii ndoto.
Mpenzi, mbona huli?
Yaani kweli sijisikii kabisa hamu ya kula. Wacha nijiandae niende kazini.
Kazini saa hizi wenzako wameingia tangu saa 2 asubuhi. Saa hizi wewe umeshachelewa, huwezi kuingia. Mume wangu, mpenzi.
Subiri kwanza. Hey. Wewe tena. Jamani, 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 jamani. Mimi jana simekufurumua hapa kimbwa kinguru na nimekwambia sitaki kukuona tena huko. Mbona umekuwa mbishi mbishi wewe, eh?
Sasa ndugu yangu, hivi kwani unanifanyia hivyo mimi? Eh? Hivi kweli wewe unijui mimi? Kweli mimi unijui?
Sasa bonge, kama mimi ningekuwa nakufahamu, nikuzuia kuingia kazini kwako kwa faida gani? Eh? Mimi ni mlinzi tu hapa naziwia naangalia usalama. Kwa nini unapenda kunisumbua? Naomba utoke.
Mimi leo bwana sitoki hapa leo, mimi sitoki mpaka niongee na bosi.
Ati? Nyoko, hey, wewe unijue wewe.
Mimi siwezi kutoka mpaka niongee na bosi. Mimi nampigia simu bosi namwambia nazuiliwa kuingia na huyu mlinzi. Subiri.
Kumbe wewe jeuri eh?
Ah, mimi sitoki hapa.
Haya, ongea na bosi wako.
Tukifanyiwa. Na make ndo hii eti anasema haipo.
Kaona kusaidiaje? Usije ukanitafutia kesi ya kuua. Mimi sitaki kuua mtu. Sawa? Nimesomea vizuri mafunzo ya kuwakanya watu majeuri kama nyie. Nitapiga kwenye ugoko, utavunjika, utakaa wiki mbili kwenu. Naomba utoke nje. Na kama unataka kuongea na bosi wako, msubiri wakati wa chakula. Akitoka nje ndo utakuja kuonana naye. Sio kae unasubiri hapa. Toka, toka. Wewe fara ni toka.
Nipo! Mimi hapa! Nipo! Nipo hapa! Mimi hapa!